Sikudanganyi baba.
Pumbavu mkubwa. Ulisikia nini? Mazungumzo yangu mimi na Mbuli.
Maliyaga.
Hii, Mbegu mambo.
Kwa vipi? Mbona huonekani siku hizi?
Nipo, niende wapi sasa?
Au ndio ushavunja ungo?
Alafu nikikwambia ndio itakuwaje? Kingine Mbegu, wewe ni mtoto wa kiume. Hayo mambo ya kike unayaulizia ya nini?
Sinataka kujua. Kwani vibaya mimi kufahamu kama wewe ni mwali?
Hata sio vibaya. Na kama ningekuwa, basi kila mtu angepata taarifa. Sema tu babangu hapendi nizuri na ndio maana siku hizi hamnioni mtaani.
Ya baba yako anakupenda. Kwani vipi? Asharudi tayari?
Ndio, kasharudi. Njoo nitwishe.
Wewe umekataa kuniambia ukweli. Jitwishe mwenyewe. Maliyaga. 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 Maliyaga.
Bwana Chamogo, habari za asubuhi.
Nzuri tu. Vipi, kwema?
Kwema. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kunikutanisha na wewe hapa, maana mwendo huu wa haraka haraka ilikuwa nakuja kwako kwa ajili ya kuzungumza na wewe.
Aha. Basi imekuwa jambo la bahati sana kwa sababu hata mimi nilikuwa naelekea shambani, lakini kwa bahati nzuri hata sijafika mbali. Tunaweza tukarudi nyumbani kama ni mazungumzo ya umuhimu.
Bwana Chamogo, watu wazima kama sisi hatuwezi kutoka huko majumbani kwetu na kuacha shughuli zetu alafu tusiwe na mambo muhimu kama hayo. Ukiona nimehitaji kutaka kuja kuzungumza na wewe, jua kuna jambo muhimu la msingi kabisa ambalo nataka tuzungumze. Nipe tu nafasi.
Umenielewa vibaya bwana mwenyekiti.
Nilichokimaanisha, kama kuna jambo zito tunaweza tukalizungumza katika hali ya utulivu, lakini kama ni jepesi, hata hapa tunaweza tukaongea.
Sio mbaya. Chamuogo, dada yako alikuja nyumbani kwangu na kuleta malalamiko.
Dada yangu yupi huyu?
Kwani wewe una dada wangapi? Au una dada wawili? Mimi namfahamu mmoja tu, Mama Abedi ndiye aliyekuja nikazungumza naye.
Ehe.
Mimi kama mwenyekiti wako nilidhani baada ya mirathi, sikutarajia kabisa kuliona hili swala. Hivyo basi nikuombe Shime, nisingependa umsumbue tena dada yako.
Sasa kwa maana hiyo ulikuwa unasemaje bwana mwenyekiti?
Acha, maana unachokitafuta wewe kwa sasa ni ugomvi. Hili jambo lilishakwisha, kwa nini unaendelea kulifufua? Chamuogo, badilika bwana.
Mwenyekiti, acha kutumia madaraka yako vibaya, kwa sababu kesho kwa Mungu utaenda kuulizwa uliyatumia vipi hayo madaraka. Hivi uliona wapi mirathi ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume wakagawana sawa sawa? Hali ya kuwa hata kwenye vitabu vya dini wameandika mwanamke anapata robo na mwanamume anapata robo tatu. Kwa maana hiyo, mwenyekiti, wewe pamoja na serikali yako mnakiuka misingi ya dini, hali ya kuwa mkienda kuapishwa mnashika Biblia pamoja na masahafu. Ni nini maana yake hii?
Kwa nafasi yako umezungumza maneno mazuri sana, tena maneno ya msingi, maana umehusisha dini. Ni kweli kama kuna mtu yoyote atapita akasikia tunazungumza akakusikia hivyo unavyozungumza, ataona upo kwenye pointi. Lakini nikusii, sihitaji sana kurudia yale yale. Mimi niseme tu, kaa mbali na mirathi ya dada yako. Waswahili husema mdomo unaponza kichwa. Kuponza kichwa, elewa, kuponza kichwa. Wewe hapo ni mwanaume mwenzangu, na kushauri kama mwanaume mwenzako, ukiacha cheo cha uwenyekiti, kwa sababu unachotaka kukiendea sasa hivi kinaweza kukupotezea mwelekeo wako wote wa maisha. Lakini nikujazie na neno bora zuri la msingi, kama utaliweka kichwani mwako. Wale watashi wa lugha ya Kiswahili, wazee wetu waliwahi kusema kuwa mtaka nyingi na saba hupata mingi misiba.
Wewe usinibabaishe, unajifanya ni baba wa ushauri na saa, eh? Kwa nini usingeenda kwenye dawati la kijinsia huko? Nisikilize mwenyekiti, kwa sababu hata ninavyokuona una wivu sana juu ya hili. Sema basi kama wewe ni shemeji yangu. Sasa basi, hata wewe nakuambia hili, kuwa makini sana, maana ipo siku utakuja kujichanganya. Hapo ndipo utakapojua kama kuku ananyonyesha ama hanyonyeshi. Nini bwana, unataka kunitishia maisha mimi? Nyalugusu marufuku na siachi ngo, nitamfuatilizia mpaka akome. Pumbavu mkubwa.
Mke wangu, mbona uko peke yako? Mariaga yuko wapi?
Mariaga? Mbona mimi nilimwacha nyumbani wakati natoka?
Mimi wakati narudi hapa sijamkuta, nikajua labda utakuwa umetoka naye. Hebu muangalie ndani. Ila huyu mtoto huyu kichwa chake ni kizito sana. Nilishamkataza mara kwa mara asitoke humu ndani.
Ndani mtoto hayupo.
Unaona sasa? Atakuwa ameenda wapi? Mbona anataka kunitia tumbo joto huyu mtoto? Vipi? Mbona kama unakimbizwa? Kulikoni?
Mwanao.
Mwanangu amefanyaje? Amefanyaje?
Kadondoka kisimani.
Mtume. Twende. Twende.
Mume wangu. Mume wangu. We Gati. Gati. We Gati. Sasa atakuwa ameenda wapi?
Odi. Odi.
Karibu. Ah, hey, atupele. Karibu.
Asante. Vipi huyu mwenzangu Gati nimemkuta?
Mimi mwenyewe ndo namtafuta huyo huyo. Kwani kuna shida?
Hakuna shida. Nilimfuata tu twenzetu kwenye matofali kule, maana kuna tanuri linatakiwa kupakuliwa. Si unajua sasa mimi ndo maana nikaja nimfuate tu huyu twende naye kule au?
Sijajua ameenda wapi. Labda ungemtazama pale madukani.
Basi sawa shemeji, baadaye.
Haya sawa. Karibu sana.
Kwa hiyo mwanangu, tutaanzia upande gani kupanda hiyo miogo yenyewe? Mimi manake naona kule chini kuna majani mengi.
Leo mama, kifupi tunaanzia kwetu kwanza kulima kule mpaka huku chini. Ndipo kata vile vitu tunapoanzia.
Mama Bedi, umepona?
Mganga, wewe umejuaje kama mamangu alikuwa anaumwa?
Dunia ina siri basi. Mji wenyewe wetu mdogo.
Ni kweli mpaka wewe umejua kweli, taarifa zimetapakaa.
Mnaenda shamba eh? Kazi njema.
Mama, nimeanza kuwa mashaka na huyo mtu. Yaani juaje kuwa wewe unaumwa?
Abedi mwanangu, huyu ni rafiki wa mjomba wako Chamuogo. Unadhani atashindwa kufahamu?
Lakini mjomba hakuwahi kushuhudia kuwa wewe unaumwa. Na hata nilivyompelekea taarifa akuonyesha ushirikiano wowote ule. Huyu leo kapataje taarifa kuwa wewe unaumwa?
Achana na hayo mwanangu. Kikubwa mimi mama yako naendelea vizuri. Ndio cha kumshukuru Mungu.
Sawa mama. Lakini takuja kujua ukweli tu. Anajifanya mganga, kumbe ndiyo mchawi. Sasa tutaonyeshana.
Abedi mwanangu, mpaka siku likutokee puani ndo utaelewa. Acha kuwahisi watu vibaya.
Maliyaga. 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 Maliyaga.
Mama mwanangu.
Hiyo ni ishara mbaya. Auoni kama unaleta uchulo hapa? Hebu chukua ndoo twende nyumbani.
Mbona alikuwa mzima siku zote? Ni nini hiki kilomkuta? Hiki kijiji ni kiboko.
Mheshimiwa mwenyekiti, afadhali nimekuona ndugu yangu. Habari ya uzima mwenyekiti?
Salama.
Kwema kabisa. Bwana mimi mwenyekiti, afadhali nimekuona. Nilikuwa nakutafuta sana. Na hapa mguu huu nilikuwa naelekea nyumbani kwako. Mimi bwana nina jambo limenifika hapa shingoni. Hali yangu taabani. Nimeamua sasa nikutafute ili angalau uweze kunisaidia ndugu yangu mwenyekiti. Maana wewe ndo baba kwenye hiki kijiji. Tukupatapo wewe amani zetu za tawala.
Funguka tu, niambie chochote unachojisikia. Mimi ndo mwenyekiti wenu. Kuna shida gani?
Siku zote mwenyekiti, Waswahili wanasema msema kweli ni kipenzi cha Mungu. Na siku zote mimi kinachoniponzaga ni kusema huo ukweli. Zapita siku tatu nilikuwa natokea bondeni mashambani huko. Basi katika pita pita zangu Mungu akawa kanimulikia. Nikamuona mganga Mbuli akiwa na mke wa mtu, tena akiwa kamvua nguo zote. Basi bwana mimi nikaangalia pale, nikaona na mimi nilichokiona, nikaondoka pale. Nikasema kwa kuwa mimi kijana msema kweli ndio mpenzi wa Mungu, nitaanza moja kwa moja kumtafuta mume wa ule mama. Nikawa nimempata Bwana Gati, nikamweleza Bwana Gati, mimi bwana mkeo nimemuona akiwa na mganga Mbuli, tena akiwa akavulishwa nguo zote. Nilivyomaliza kumuelekeza naye hakujielewa. Lakini nikasema mimi moyo wangu una amani, maana nimemwambia ukweli. Nikaondoka zangu. Siku moja baadaye nikakutana sasa na huyo mganga Mbuli. Mwenyekiti aliniambia maneno mazito sana, mpaka kufikia hatua kuniambia atanibadilisha mimi matako yaje kichwani na kichwa kije makalioni. Hii habari iliniumiza sana na ikaniogopesha sana. Nilijikakamua kumjibu, lakini niliondoka pale nikiwa nawaza sana. Nimeona nikutafute ndugu mwenyekiti ili uweze kunisaidia katika hili. Kijana wako sasa nisije nikauponza makalio yakaja kichwani na kichwa kikaenda makalioni.
Bwana Bweta, mimi nikushukuru kwa taarifa zako ulizonipa.
Naam.
Nimezipokea kama mwenyekiti wako. Lakini ulioyaongea yanaumiza. Ila sasa hakuna jambo linalofanyika kwa mtu yoyote mwenye akili zake timamu bila kuwa na sababu. Nilichokigundua, vitisho ulivyopewa na huyo mganga vya kwamba atakubadilisha ikiwa utaendelea kumfuatilia, kwamba kichwa chako kiwe matakoni na matako yawe kichwani, ni kwa sababu ya wewe kuchamba umbea. Hautakiwi kuchamba umbea kwenye hiki kijiji.
Tena kwa sababu wewe ni mtu wa kusafiri safiri, usifanye hivyo kwa watu wengine. Huyo mganga ana subira na ndio maana amekutahadharisha. Lakini ninavyojua kwa mtu yoyote mwenye hasira za haraka haraka anaweza kufanya maamuzi yake na ukashangaa, kisa ni hicho hicho cha kuchamba umbea na kukanya kwamba usifanye hivyo, acha kuchamba umbea. Watu hawapendi umbea.
Lakini ndugu mwenyekiti, mimi nasemaga ukweli. Huu sio umbea. Umbea ni kusema maneno ambayo huyajui, ila umesikia tu fununu fununu. Mimi nasema kitu nilichoona kwa macho. Kwa mimi nilivyoona pale, ili kumsaidia mwanaume mwenzangu, nisimuone anateketea mwanaume mwenzangu afu nikaacha.
Ni kweli unavyojitetea kwamba wewe hauongei umbea, yani hauchambi umbea, badala yake unasema ukweli, lakini unafahamu kwamba huo ukweli unaogeuzwa kuwa umbea ni ukweli unaoweza kuutoa wewe pasi na mwenyewe taarifa zake kuanza kuzitoa. Hautakiwi kutoa taarifa za mtu ikiwa yeye mwenyewe bado hajataka kuzitoa. Wewe unaweza ukawa na msaada kama itatokea umbea unaoutoa mtu anataka usambae, utakuwa na faida kubwa sana. Lakini kama mtu ambaye ana umbea wake wewe uliousikia ukaenda kuusambaza, ikiwa yeye mwenyewe mwenye umbea wake hataki usikike, hiyo ni shida. Mfano uko hivi, wewe umeniambia mimi kwamba ulienda kumpa taarifa mume wa yule dada aliyekuwa anafanyiwa dawa kwa kuogeshwa akiwa mtupu. Haya, yule bwana kama angepata hasira akachukua panga, mkuki, jembe ama kitu chochote chenye ncha kali akaenda kumdhuru mganga, nini kingetokea kwenye hichi kijiji? Ingetokea dhahama kubwa sana, mauaji yangekuwepo, kwa sababu hata yule mganga ana ndugu zake. Ndugu wa mganga wakijua kwamba ndugu yetu mganga kauliwa na mume wa yule dada aliyekuwa anafanyiwa dawa, ile ni dawa tu. Usifuatilie maisha ya watu. Hichi kijiji kila mtu ana lake, hata wewe una yako ya siri na yale yaliyo ya wazi. Acha kuchamba umbea. Umenielewa ndugu yangu?
Nimekuelewa mwenyekiti.
Hapa sio Sukumani, huku pwani.
Kweli.
Sawa? Manake wewe uchelewe kusema nakujaga, naendaga, nasediepo. Acha hizo tabia. Umbea acha. Mimi nitaenda kuongea na Mbuli na kila kitu kitakuisha, lakini jitahidi. Tunaelewana vizuri?
Sawa sawa mwenyekiti.
Mimi nahitaji kijiji kiende sawa. Nahitaji usawa. Usawa, elewa neno usawa.
Mimi nitaacha kusema tu ukweli. Nitakuwa tu muongo muongo, niache kusema ukweli. Nikiona mambo ya watu nakaa kimya, siongei chochote, hayanihusu basi. Hata nikipata taarifa watu wanataka kumvamia mwenyekiti, mimi sisemi.
Shida ni kwamba ukweli wako unaotoa wewe unaenda kuwaumiza watu wengine. Yaani unamuumiza mtoa taarifa na unamuumiza mpokea taarifa. Sawa? Umenielewa Msukuma? Manake nyinyi kila kitu na kuelewamo, nitafanyamo, nitaishimo, sawamo, yani kila kitu momo, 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 itakuwa GSMO.
Hakuna taabu. Asante mwenyekiti, nimeshika hilo. Nimekuelewa lakini.